Sura ya 7 mstari wa 11 hadi 15. Utakapomaliza kusoma tu, nitaomba mwalimu wangu Ebanda Selemani asimame aje aniweke katika mikono ya Bwana. Karibu msomaji. 7:11 hadi 15.
Tunasoma kitabu cha Luka 7:11 hadi 15. Maandiko yanasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie.
Kwamba mtoto huyo alikuwa na kaka wala alikuwa na dada. Alikuwa mtoto wa pekee wa mama mjane. Na kwa maana hiyo ilisababisha sana watu walie. Kijiji mzima kikapata taharuki. Watu wakahuzunika sana, wakaanza kulia. Yesu akawaambia musilie. Akasogea katika lile jeneza, akawaambia shusheni jeneza chini. Akalifunua jeneza, akasema kijana amka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie kitu kimoja. Kuna vitu vitatu ambavyo vinatisha katika maisha ya mwanadamu. Cha kwanza ni kifo hiki. Kama wewe haujafiwa, unaweza ukadharau haya ambayo nitakayoyaongea. Maiti ya mama yako, ya baba yako, ya mtoto wako iko mbele yako, inatisha sana. Kingine ni mahakama. Nishawahi kufika mahakama. Kama hakimu hajatoka kwenye chumba, mnaweza mkao mnaona kama vile mzamza, lakini akitoka watu huwa wanatetemeka. Mahakama inatisha. Na kingine ni mtihani. Kuna rafiki yangu mimi ambaye alikuwa anatumika vizuri kwenye shule, tulikuwa tunasoma naye darasa moja. Wakati fulani mtihani umefika, mwalimu akatutoa nje, akaanza kutugawa sisi wote kwenye uwanja wa shule. Wewe kaa pale, mwingine pale, mwingine pale, kama mita tatu tatu. Tumetumika mtihani sisi wote, tunapeleka makaratasi kwa mwalimu. Mwalimu yuko pale anatuangalia tu. Sasa mwenzetu amebaki peke yake. Kumbe pale tayari ameshajikojolea na amejinyambia. Ile kupewa tu karatasi ya mtihani, akaanza kutetemeka, akakojoa pale pale na kujinyambia. Sasa atasimamaje kwenda kumpa mwalimu karatasi ya mtihani? Mbona wewe wenzako wote wamemaliza mtihani na wameshaleta makaratasi, kwa nini wewe bado ungali chini? Mwalimu kwenda kuchukua karatasi, anasikia harufu. Wewe umeshajinyambia hapa. Kumsimamisha mwanafunzi tayari. Mtihani, maiti na mahakama huwa inatisha sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini Yesu hatujua aliwaza nini ili mpaka haja akamwambia ile taifa la watu wa Naini, ile jamaa na ile familia, usilie. Kuna shabaha ambayo ilituma Yesu awaambie wasilie. Msomaji wangu, ningeomba usome kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 35 Hadi 39. Karibu. Marko 5:35 hadi 39. Hatutaenda mbali, tunataka kumaliza.
Tunasoma kitabu cha Marko sura yake ya 5 35 hadi 39. Maandiko yanasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. 37 Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko mbele yenu na mbele za Mungu tunashuhudia kwamba kila yeyote ambaye yuko ndani ya Yesu hajafa, amelala tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo ilikuwa shabaha ya Yesu kuambia watu wa mji wa Naini msilie, kwa sababu Yesu aliona na alijua yeye mjua yote kwamba mtoto huyu hajafa, analala. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akamwambia mama mtoto usilie. Kanisa la Umoja ambalo hapo mbeleni lilikuwa likiitwa sekteri ya kwanza, tunasema musilie, maana kijana yuko mbele yetu analala, amekufa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na yeyote ambaye amekufa katika Yesu hajafa bado amelala. Bwana Yesu asifiwe. Familia tunawapa kusema kwamba musilie, kwa sababu kijana huyu
Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumekuwa mbele zako sana wakati kama huu, saa ya majonzi mengi, saa ya huzuni ya kuachwa na ndugu, lakini neno lako linasema hatutaishi kwa mkate, bali kwa neno lako. Natazama mtumishi wako amesimama ili kulitoa neno, yeye awe spika tu na wewe mnenaji. Tunaomba hayo kupitia jina la Yesu, amen.
amechangibwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani sina budi ya kujitambulisha, sitajisifu, lakini mimi najulikana sana katika kambi hii. Walio wengi wananijua na sitakuwa naendelea kujitambulisha tambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuanza kifamilia na kikanisa najulikana. Kwa hiyo tuendelee na neno. Tutasema neno kulia. Tutazungumuza neno kulia. Ila nitaomba nieleze kulia ni nini na nini mtu anatakiwa alie na kwa nini huwa tunalia. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya kulia. Aina ya kulia inaweza ikawa mara mbili au mara tatu. Mtu anaweza akalia kwa sababu anahuzunishwa kwa kitu fulani. Umechokozwa, wamekutusi, wamekupiga, wamekunyima chakula, unaweza ukalia. Na huyu mtu ni haraka sana kwa kumtuliza ili aache kulia. Ukiwa unalia kwa sababu umenyimwa chakula, na ukipewa chakula utaendelea kulia. Kama umekasirishwa na mtu, amekukosea, akikujia na kukuomba msamaha, inawezekana kulia itaisha na hasira itakwisha. Lakini sisi tutajikita sana kuhusu neno kulia mtu aliyefariki. 20 na mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 na mstari wa 10.
Tunasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ni ile ya 20 na mstari wa 10. Maandiko yanasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Abechangibwe.
Manga.
Balya ibatu batwapashile. Batu bashakwa mwingi na Yesu. Batu bashike Yesu Kristo. Banakwa. Biblia tubale nibo bale batu bwala kwa maya na ichika busuku choba milele na milele. Abechangibwe. Lumbakalwa babo batu tulelebo ta ole tumaini tababike bakwa. Abechangibwe. Iatoma tonasoma londo Arazaro ale mobwela Ibrahimu ole tajiri ale mobwela Ibrahimu ni mobwela Lazaro mona ale Lazaro ala twangini bwela we hachwe hambi tondelea maki abe wane omlomo lumbaka wane mino wabukuma. Ibrahimu anabwela Lazaro nibo atusamba nobe talingila halilimba ta ulingila nibo tunasangana ine nobe nibo oshete makala ubwele balya bane batu bayane numba bakwache Yesu tabachwi oh nolombaka bana mona mano mateso manile momona. Ibrahimu anambona nibo kama tabale muungwa bale ba ambi bashikala uku na manabi awale ube ibwa bubuchi abe chatwe bolile abe chatwe bolile elenge na manga ilama bili wacha Yesu Kristo lumba katoshi lale walala lumulusuku ochulo lakini wa tashichue ale mtu wa milele na milele na yake zawabu yake tunzo lole luu lwa milele na milele uichiba ya aya suku chose alimulila ni anjame.
Manga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tulimukabela kanisa mtima wa oma tuike nibo mbochwa to ambanake tushile nake miambo familia ike eyo ni etoma babocha kanisa no muchwe muete mambo wa mwisho wawe numtu lumbaka bechibose tulinimani ndipo alinkeleshito na lumulusuku kama totwa chima ya tumitima tomonana nake lumulusuku lumbaka tawa abeki na abecha ele yake ino china la Yesu. Amen.
Bwana Yesu.
Mji wa Naini iko nje ya mlango, anataka kuingia, akakutana na watu wa mji huo wanabeba maiti wanaipeleka malaloni. Yesu akakutana nao, akaona mama mjane analia sana pamoja na watu wa kijiji hicho. Sura ya 7 mstari wa 11 hadi 15. Utakapomaliza kusoma tu, nitaomba mwalimu wangu Ebanda Selemani asimame aje aniweke katika mikono ya Bwana. Karibu msomaji. 7:11 hadi 15.
Tunasoma kitabu cha Luka 7:11 hadi 15. Maandiko yanasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie.
20 na mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 na mstari wa 10.
Tunasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ni ile ya 20 na mstari wa 10. Maandiko yanasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Abechangibwe.
Manga.
Balya ibatu batwapashile. Batu bashakwa mwingi na Yesu.
Batu bashike Yesu Kristo bana akwa Biblia to bale nibo bale batu bwala kwa maya na ichika busuku choba milele na milele. Abe chanjiwe lumbaka lwa babo batu tulelebo ta ole tumaini tababike bakwa. Abe chanjiwe iatoma to nasoma londo Arazaro ale mobwela Ibrahimu ole tajiri ale mobwela Ibrahimu ni bobwela Lazaro mona ale Lazaro ala twangini bwela we hachwe hambi tondelea maki abe wane omlomo lumbaka wane mino wabukuma. Ibrahimu anabwela Lazaro nibo atosamba nobe talengila halilimba ta ulingila nibo tunasangana ine nobe nibo oshete makala ubwele balya bane batu bayane numba bakwache Yesu tabachwi oh nolombaka bana mona mano mateso manile momona. Ibrahimu anambona nibo kama tabale muungwa bale ba ambi bashikala uku na manabi awale ube ibwa bubuchi abe chatwe bolile abe chatwe bolile elenge na manga ilama bili wacha Yesu Kristo lumba katoshi lale walala lumulusuku ochulo lakini wagwa tashi chue ale mtu wagwa milele na milele na yake zawabu yake tunzo lole luu lwa milele na milele uichiba ya aya suku chose alimulila ni anjame.
Manga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tulimukabela kanisa mtima wa oma tuike nibo mbochwa to ambanake tushile nake miambo familia ije eyo ni etoma babocha kanisa ano muchwe muete mambo wa mwisho wawe numtu lumbaka bechibose tulinimani ndipo alinkelishito na lumulusuku kama totwa chima ya tumitima tomonana nake lumulusuku lumbaka takwa abeki na abecha ele yake ino china la Yesu. Amen.
Bwana Yesu
Ambayo ilitaka kutokea, lakini sisi kama vile serikali tuliweza kukamata jukumu la kuweza kutulia ile tatizo lipate na nafasi. Kwa hiyo nitakaribisha wale waigizaji waongee kidogo kidogo, sababu tunakuwa kwenye hatua ya kumaliza. Hapana, ngombo tusamee. Bana kwazi ana bandu bata.
Wana wakati ambao wataongea. Hii ni saa ya kanisa. Mwache tumalize ibada ama tuache.
Habari yako ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Muda huu hapa tuko maeneo ya msiba ya ndugu yetu hapa aliyetuacha, lakini pia tuko na mmoja wapo kati ya majirani ambao wa yule ndugu ambaye ametuacha hapa, na tutafahamu mengi kupitia jirani huyu. Kaka, habari yako?
Ah, mzuri.
Kwema. Lakini vipi, huyu aliyetuacha anaitwa nani?
Kwema. Huyo alituacha jina lake Louis.
Anaitwa Louis.
Anaitwa Louis. Louis, yeah.
Ya ndugu mtazamaji, nafikiri unasikia anaitwa Louis, ndugu aliyetuacha. Sasa kaka, watu wangependa kufahamu ni nini haswa kilitokea mpaka ikafikia ndugu yetu hapa akatuacha. Alikuwa anaumwa?
Kaka yetu Louis alikuwa akiumwa.
Ndio.
Alianza kuugua tangia wiki iliyopita hapa. Aliumwa ugonjwa wa mlambo.
Ndio.
Akavimba jicho ya kuume, kisha kuvimba jicho akajaribu kumtunza, ikawezekana, afadhali ikakuwa at least.
Walikuwa wanamtunza kwa njia gani? Kizungu, kienyeji?
Kienyeji.
Ndio.
Ikakuwa at least. Yes, kwa at least, alafu akampeleka hospitalini, kisha kumpeleka hospitalini njoo akafariki.
Ya, na alivyoumwa ni muda gani ambao aliumwa?
Aliumwa nusu ya wiki moja na siku kama 3 hivi.
Wiki moja na siku 3.
Yes.
Na wewe kama jirani yake ulikuwa unaishi naye huyo ndugu yetu? Ulikuwa unaishi naye, alikuwa mwema au alikuwaje kwako? Ulikuwa unamuona alikuwa ni mtu gani kwako?
Yaani kaka Louis, yani hapana, alikuwa kama mtu mwema kwangu tu.
Ndio.
Bana, alikuwa mtu mwema kabisa.
Ndio.
Kwenye village, alikuwa mtu mzuri sana. Yaani alikuwa akitushauria mambo mazuri. Yaani kusemezana na watu, aweza kapita mtu bila kumsalimu.
Ndio.
Yaani alikuwa mtu mzuri sana mpaka sisi village tunabakia na ujonzi mkubwa sana kwa kuona kaka Louis anatuacha kabisa. Yaani tunasikitika sana kwa yeye kutuacha. Yaani alikuwa mtu mwema kwa kila mtu. Kama na mabaya yake sio mengi zaidi, ila mengi ni mazuri kwake ambayo ametufanyia hapa, msaada au mashauri, kukataza watu wasigombane na mambo kama hayo.
Ndio.
Yani alikuwa mtu mzuri tu.
Na vipi alikufa ameshaoa au alikuwa bado hajaoa?
Kaka Louis alikufa bado hajaoa. Hakuwa hajaoa bado.
Alikuwa hajaoa.
Yeah.
Na baada ya kifo chake, wewe kama wewe umejifunza nini kupitia kijana wetu? Maana hapa nimeona watu ni wengi sana. Hata hivyo kanisa ilikuwepo, watu ni wengi sana sana. Wewe kama wewe umejifunza kuishi vipi na watu au umejifunza nini kupitia msiba wa ndugu yetu hapa?
Yaani kitu ambacho nimejifunza kwa kupitia hii msiba kaka Louis, kitu ambacho nimejifunza sana zaidi na mimi nikiige ni ile kuwa uzuri, yani uzuri na kila mtu na kusalimiana na watu, na Mungu anisaidie na mimi niige tabia yake ambayo alikuwa nayo.
Ndio. Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, nashukuru sana, nafurahi kwa kuwa uko na sisi Abedi TV na haujatuacha. Na hapa tulikuwa na jirani yake mfiwa, tulikuwa na jirani yake mtu aliyetuacha hapa, kaka Louis, na kama unavyomsikia hapa jirani yake amesema kweli amesikitika sana, na alichojifunza anajifunza kuishi vema na watu. Na nashukuru sana kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi, na pia nyuma ya kamera yupo kaka Diki ndo ambaye yuko nyuma ya kamera. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako.
Abedi TV, jicho la nyumbani.